Ya jeneza. Nukta nyingine ya njozi ya jeneza tunasema kama mtu atalala kisha akaota kuwa yupo kwenye jeneza, halafu jeneza hilo likawa linatembea lenyewe ardhini kama gari vile, yani wewe upo ndani ya jeneza, pengine wewe ni mfu, umeota uko ni mfu au upo hai, lakini upo ndani ya jeneza, kisha lile jeneza lenyewe likawa linatembea lenyewe kama lenyewe tu ardhini kama jinsi linavyotembea gari vile, basi maana yake ni kwamba ile safari yako ya kupitia katika maji itakamilika na utapanda meli. Yani kama ulikuwa na safari ya baharini basi itakamilika na kipandwa hicho, kama ni meli, ni mashua, ni boti, itakamilika, safari itakuwa ni nzuri na ya kheri. Lakini pia kama mtu, nukta nyingine ya njozi ya jeneza, kama mtu atalala kisha akaota kuwa kuna majeneza mengi sana yamerundikwa sehemu moja maalum tu, yamejaa majeneza mengi zaidi na zaidi, zaidi ya moja na wao zaidi ya matatu, basi jeneza, njozi hiyo inakufundisha kwamba watu wa mji huo au watu wa kijiji hicho wamezidisha kufanya mambo machafu. Ukaona majeneza mengi yamepangwa sehemu, rundo kabisa la majeneza, basi maana yake mji huo unaoishi au kijiji hicho unachoishi ni kijiji ambacho kinaendekeza mambo machafu, fuska na kadhalika. Kwa hiyo ni njozi ambayo inakutaka uweze pengine hata kuhama katika ule mji ukahamia sehemu nyingine, maana na hata na wewe ukiendelea kukaa pale, maana balaa linaweza likaja kukukuta na ikawa ni mtihani. Hii ni bishara, ni njozi ambayo inakubashiria mambo yaliyokuwa mazuri. Lakini nukta nyingine ya kuota jeneza tunasema kama mwanamke ambaye hajaolewa, sijui tumuite msichana, kama akilala kisha akaota kuwa amekufa na akabebwa kwenye jeneza, basi msichana huyu au mwanamke huyu ambaye hajaolewa ndio kaota njozi hiyo, anaelezwa maana yake ni kwamba njozi hiyo hivi punde utapata mchumba na utaolewa. Wewe mwanadada ambaye unatafuta mchumba, pengine ambisheni yako, moyo wako unakuwa unawaza lini nitakuja mimi kupata mume . Sasa ukaja kuota kwamba umeliona jeneza jeneza lile umetiwa ndani ya jeneza ukabebwa uko ndani ya hilo jeneza, maana yake utakuja kupata mchumba na mchumba huyo atakuoa inshallah. Kama wewe umepata njozi hiyo, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini pia nukta nyingine ya kuota njozi ya jeneza, kama mwanamke aliyeolewa akalala akaota kuwa amekufa kisha akabebwa kwenye jeneza, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba ataharibu dini yake, atakuwa mfuska sana.